Mimi nalia na bodi ya ligi, chama kinyume cha mchezo. Simba kacheza mechi kwanza, bodi ya ligi inapanga mechi ya dabi ni Benjamin kwa Mkapa. Nashangaa msemaji Ally Kamwe mtani wangu akasema mechi baada kufungwa na kushinda mechi ya JS Kabylie ya Algeria dakika 90 kamatika, wakashinda goli 3. Waona matokeo kule Misri kule ni draw bila bila, akasema dabi ni uwanja Amani. Hizo taarifa kazipata wapi? Kwa maana yake bodi ya ligi wanikamata hapa mkononi mpaka leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10. Hakuna hatua aina yote msemaji Yanga African. Hayo mamlaka kapata kutangaza dabi. Dabi ni Zanzibar. Dabi imepangwa zote ni Benjamin Lupaso. Leo hii dabi inakuwa kama kila mtu anazungumza lake, msemaji anazungumza lake, huku bodi ya ligi anazungumza lake, mpaka Boimana akasema hizo mimi taarifa mimi sina taarifa hizo za mechi. Kumbe siku ya siku anajua kama ni mechi ni uwanja wa Amani, na kikanuni akavunja kanuni kwa siku 21 kabla. Kwa kanuni alivunja, kanuni aliweka bodi ya ligi na chama cha mchezo, vilabu vyote 48 wakavunja. Kwa maana yake hamna mpira Tanzania. Mpira Tanzania ni siasa, anayeharibu mpira huu ni Yanga African. Kulingana na uongozi wao, nje ya uwanja pia kutoa marefari nje ya uwanja. Mimi unaona yenyewe goli ya Simba juzi la halali. Mimi namlaumu Nassor Mchui mtani wangu. Mimi Mchaga yeye Msambaa. Kukataa goli ya Simba ni yeye, ni hakimu. Weka kati. Si tunaona Ulaya kwa Lina. AC Milan kumkumbu AC Milan tena na Real Madrid. AC Milan kapiga goli kakataliwa. Kwa nini kaka goli kati? Asa wewe Nassor Mchui refari wa kati una sheria 17 unakata unamsikiza Lazimeni Nassor Kipanga kukata goli la Simba kusema ni offside. Hapana, yeye kwa sababu sheria 17 weka kati Nassor Mchui. Hasa leo unamfungia Lazimeni tu na Tanzania 1. Unakwenda unamwacha refari official Kayoko. Ndanga Afrika ni anakawa Iresi. Nassor Mchui Danga Afrika ni. Kayo mechi nzima. Wanasema wanamkataa Kayoko. Leo hii Kayoko akomani hizo mechi nani kabisa. Manake nini? Sasa unamfungia marazima unamwacha refari Nassor Mchui. Ukitaka kumfungia refari, mfungie kwanza, sio mfungie, mshushe daraja. Sababu unamfungia miezi 6 kwa siku ligi kisha warudishana uwanja kwenye pichi, wanapiga kifilimbi wanachezesha. Mpira Tanzania hawezi kuwa ueneshe chama cha mchezo na bodi ya ligi. Karia tulimsifia sana lakini hili kabolonga Karia. Walisikia hili kalibolonga. Tunamsifia sasa kaanza vizuri huku nyuma sasa kabolonga. Bodi ya ligi wote ni bogazi. Hajui mpira wale. Hakuna mtu wa mpira pale. Watu wa mpira hatakiwi nchi hii. Na kuzungumza ukweli, ukifuata katiba ya nchi ibara 21, raia ana haki kuhoji. Ukihoji unakamatwa. Ndio shida Tanzania hii. Ndio maana Tanzania mpira hauendelei. Afu chani juzi chani uwanja mweupe. Mwakani ni AFCON unataka mweupe tu kwa nini? Si hatupendi mpira. Si mpira tunaletewa kulingana na chama cha nchi yenyewe hapendi mpira na chama cha mchezo. Karia mpira kacheza wapi? Wale mtoa Kidao bure, Kidao kacheza mpira, kacheza Coast, kacheza Simba, wanemtoa. Kidao kacheza mpira ule. Simba na Coast namba 8. Sasa ukamtoa Kidao, unakaa watu wengine.
Nyuma mwiko akasikilizwa.
Yanga isema icheze nchi nzima. Bodi hii inapanga tarehe, tarehe kapanguliwa. Ikapanga tarehe 25 wakacheza. Marefari toka nje, refari chamana hakuna acheza maelekezo. Kataa hilo. Penalti hapa Pacome sio penalti wanaweka. Maana yake mpira Tanzania unakufa na nyuma mwiko wanaua mpira. Na utaendelea. Mungu kamtia laana. Kahamisha uwanja kapeka kimataifa Zanzibar, kaishia makundi. Na juzi hivyo hivyo anategemea uchawi Yanga siku zote. Ndio maana mpira endelee. Ona tamba ndani kumfunga mtani kimataifa je? Mbona utambi? Mimi nataka nifahamu Yanga mimi mpaka sasa na miaka 43. Yanga yenyewe kupata kimataifa pointi 9 sijakuona. Yeye pointi 8 pointi 7. Maana yake yeye anatamba kwenye IBC tu CRDB basi. Kuishine ndo kombe lake kumfunga mtami ndo anatamba mtani. Ndo shida Yanga Africa. Naomba mpira Tanzania hawezi kuendelea. Mimi ombi langu kabisa hilo na ile na bodi ya ligi tu. Basi. Weka watu mpira kagombea ni mayai chama cha mchezo kakataliwa. Kwa nini? Kagombea Julio mpira kacheza. Wao ni Ulaya, Kameruni, Samuel Eto'o kacheza mpira mwenye mpira wake. Wewe Kameruni sasa iko kimpira juu. Maana yake mwenye mpira mpe mwenye mpira wake.
Tanzania hataki watu wacheza mpira. Ndio maana mpira Tanzania uendelee unidimia. Ukuzima kwa mpira hutakiwi. Wao unajua Zanzibar. Wako na Mkwabi wanatamba sana, Mkwabi shazima magoli. Na Idi Kajuna na wasifia sana, na wapongeza sana. Na hapa bigi hapo. Wanapambana. Ile mitoka ni Kadanga African, mlango mkuu aingi. Simba toka Simba kaikwepa. Faini hailipi kiongozi, inalipa klabu. Faini kwa kama kuna mapato ya uwanjani vingilio, wewe unaogopa nini? Lakini mwenyekiti kama ni mwenyekiti wetu, ingia mlango mkuu, Simba nakufa. Na Yanga kamfunga Simba mara 6. Hajashinda kihalali. Maamuzi kama mwaka jana kusha nyuma ngao jamii mwaka jana. Goli la Pacome ni offside, mimi niko uwanjani. Ndalagija amuza Kayoko vipi? Kayoko ni lazima weka kati. Hata juzi mechi ya Zanzibar derby. Kayoko ni referee official. Unaona? Katoka jasho kama acheza uwanjani Kayoko. Kumbe ni official. Kama anatoka jasho, hakuna kukata dia, anakwambia kakamata. Kakamata, kumbe ni offside, asema offside. Dia mtu kashika nani, sema ni mwalimu huko offside. Asa mambo mawili tofauti. Kwa maana wenyewe kwa wanajikanyaga kulingana wenyewe hawako serious chama cha mchezo. Mechi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wamefanya substitution 6. 6. Leo hamna adhabu. Kipa akafanya ujinga ujinga nje ya ushirikina. Kipa hajafungiwa, refari hajafungiwa. Faulo asema ni mwalimu kufunga mechi 3. Sema ni mwalimu wako mpiga kiwiko juu kama mtu anaangalia mpira. Kafanya hivi jamaa kamshika kamtoa. Lakini waandishi habari kuna Hansi chuma cha Mjerumani Dominic Salamba lazima afungiwe. Refari akamuita mchezaji wa Dodoma Jiji akampa kadi ya njano na anaulizwa ile kacheza faulu huyu sio sema ni mwalimu, lakini kulingana na chama cha mchezo na bodi ya ligi ni siasa, wakamwazimu sema ni mechi 3. Sikasema ni football, sisi tuna watu wengi, Simba na watu wengi, sisi tuna watu wengi. Sema ni nani bana? Tumkosa sasa mechi ngapi? Naona lakini upande wa pili juzi Jumamosi mtani wangu asikuwa na mke, wasemaji wote na wake. Yeye mke anashangaa. Msema mtani wangu alikama mke ana wote, lakini kaandika barua Jangwani kuikashi bodi ya ligi, maana bodi ya ligi anaipanda kichwani bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye ndio bodi ya ligi sasa. Mpaka leo ni tarehe 10. Alikama amna adhabu ya yote kapewa. Kwa maana bodi ya ligi kaipanda kichwani na chama cha mchezo kakiweka mkononi. Na mimi haiwezi kuwa mpira. Waige mfano nani Ahmed Ally au Kifaru. Kifaru mbona afungiwi Kifaru? Kwani wanazungumza football.